Tujue tunapoona mambo tofauti tuyapokee vipi. Tuliachiwa msingi ulio imara. Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Basi ndugu, twawasihi kwa habari ya kuja kwake Bwana Yesu Kristo, kwamba msifadhaishwe kwa upesi hata kuiacha imani yenu, wala msisitushwe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka unaodhania kuwa ni wetu, yani wa mitume, kana kwamba siku, yani ukisikia waraka manake hata iwe ni Biblia mpya ama kitabu kipya, kana kwamba siku ya Bwana imesha kuwepo. Yani asiwadanganye mtu kwamba Yesu kasharudi. Dalili za kurudi Yesu akataja hapa. Anasema mtu awaye yote asije akawadanganya kwa njia yoyote, maana haitakuja siku ya kurudi kwa Yesu asipokuja kwanza ule ukengeufu. Ukengeufu manake kutolewa kanisa kwenye njia ya Yesu na kwenda kwenye njia ya uhuni wa dunia hii, uovu wa dunia hii. Lazima watu wakengeushwe kwanza, watolewe kwenye njia ya Mungu waende kwenye njia ya staili ya mtu. Narudia, watoke kwenye njia ya Mungu waende kwenye staili ya njia ya mtu. Nisikilize kwa utulivu ili upone, vinginevyo utaangamia pamoja na wanaoangamia. Ili mpaka afunuliwe yule mwasi Shetani, mwana wa uharibifu. Yaani Shetani anayekuja kuharibu ukweli, anayekuja kuharibu mema, mpaka afunuliwe. Yule pingamizi ajiinuae nafsi yake kwa kila kiitwacho Mungu na kuabudiwa, yeye mwenyewe akaketi katika hekalu na kuonyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiyo Mungu. Je, hamkumbuki ya kwamba wakati tulipokuwa pamoja nanyi niliwaambia hayo? Na sasa linalozuia lizuialo mwalijua, yule ili apate wakati wake kufunuliwa. Lizuialo ni kanisa, kwamba kanisa likiondolewa, uovu ukiwepo, uovu ukizidi, kanisa litaondolewa, maanake unyakuo utafanyika. Baada ya hapo, waovu wataachwa na mtumishi wao Shetani, waendelee kutumika na mashetani wadogo wanadamu, wakiwemo wachungaji wa uongo, wainjilisti wa uongo, mitume wa uongo na manabii wa uongo. Maana siri ile ya kuasi, siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yupo azuiaye. Azuiaye maanake ni kanisa ndio linalozuia. Kwa hiyo kazi ya kanisa nini? Kuzuia watu wasifuate upotofu unaofanywa na mchungaji, nabii, mwinjilisti ama mtu yoyote. Kazi ya kanisa, watu waliomwamini Mungu ikiwemo mimi, ni kuzuia watu wasimwamini yoyote zaidi ya Yesu, wasifuate mafundisho yoyote ya kijinga zaidi ya Yesu. Hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi yake, yule ambaye kuja kwake na mfano wake na ni kutenda kwake Shetani kwa uwezo wote na ishara zake za ajabu za uongo. Za uongo. Simeona mambo mengi ya uongo. Kuna watu sasa hivi wanashuhudia wamefufua wafu. Kuna mtumishi mmoja anashuhudia hapo amefufua wafu. Ni kweli mimi pia nilifanya huduma ya kufufua wafu wawili, lakini shuhuda zilipatikana. Bahati mbaya sikuwa na kamera. Nachojiuliza, huyu anayeshuhudia amefufua wafu hapa, mpaka watu wamemuuliza kwenye mtandao, wafu wanne wote kwa pamoja eti wamefufuka. Hivi kwa nini watu wanapenda kudanganywa na uongo mbaya sana namna hii? Kama huyu mtumishi sio miongoni mwa kundi la waongo. Hivi Tanzania kukitokea mafuriko mnasikia wamerusha taarifa, hadi watu wa dunia wamerusha taarifa. Kukitokea ajali mnaona wamerusha taarifa, si ndio eh? Kwenye mitandao. Najiuliza, hao wafu wanafufulia wapi? Kwa nini watu wengine hawajui? Huko mitaani watu hawaleti zile video za wafu, maana anasema amefufua wafu kwenye familia waliozikwa. Kwa nini hakutoa taarifa? Mimi nina shuhuda za kufufua wafu wawili. Vile vile sina tatizo na kufufua wafu, ili tujue hicho kitu ni cha kweli. Mimi nina mashahidi tu walioshuhudia, na ndio maana hilo jambo sijawahi kulipigia debe kwamba watu waniamini kwa sababu hiyo. Halina ushahidi wa wazi, ingawa lilitokea. Sasa huyu mtu anasisitiza watu wamwamini sana kwa sababu amefufua wafu wa uongo hao, ambao karne hii ana makamera kibao hapo kanisani kwake, Ana waandishi kibao. Hakuna video hata moja iliyoonyesha wakati wale watu wanakufa, wanazikwa na wanafufuka. Hivi kwa nini wewe na akili zako udanganywe na mtu kama huyo? Anasema
What comes out of you proves whether you are spiritual or not. It proves if you're natural. What comes out of your heart. The Bible says a good man brings good things out of their heart. A bad person also brings bad things out of their heart. Notice Jesus did not say a spiritual man. But a spiritual man brings out life-giving words. There is good people who say good things. They are not negative, but they are still not spiritual. Saying good things is good, but it doesn't make you spiritual until your words can give life. When you speak to somebody, are they revived to chase after God? Are they revived to chase after their dreams? Does it wipe their tears that they desire now? They are revived, new life enters them. A motivational person can say things that motivates the flesh, but when hardship comes, it falls apart. Saying good things is good. You should say good things. You should talk about good things, because that means you're pure. But good things don't make you spiritual. So you need to ask yourself, when I speak, are my words life-giving or are they natural? Because if they are natural, they remain in unfruitful conversations, whereby what you say doesn't change anything, doesn't build anyone, doesn't bring anyone close to God. Life-giving words. The Lord Jesus says, the words that I speak to you, they are what? Spirit, and they are life. What words are coming out of you? Natural words or spiritual words? That tells you if there's a part of your life is natural or carnal. If you're cursing like a sailor, sorry, you're definitely carnal. If you speak good words, you're natural. But if you speak spiritual words, then you're spiritual.
Na ukitazama maneno yake ambayo ameyasema hapa kwenye video, utagundua ya kwamba yeye mwenyewe ameshajihukumu. Anasema hivi, kila anachosema mtu kinaonyesha alivyo, na yale anayodhihirisha mtu, anayeonyesha mtu ndivyo alivyo. Amezungumza kwa Kiingereza hapo. Anasema pia si kwamba mtu akizungumza mambo mazuri inamaanisha ndani ni mzuri. Umeona alivyojimaliza zaidi, unanielewa? Ila anayoyatenda ndiyo yatamuonyesha yeye ni mzuri. Swali, unapovaa kipini hapa, unapovaa eleni hapa, unaposuka nywele na wewe mwanamme, haya matendo yanaonyesha we nani? Jibu swali mwenyewe.
Watu ambao miongoni mwa watu ambao sasa wanaanza kuliharibu kanisa. Na nataka niwaonye, msikilize. Mkimsikia mtu anasema kauli hizi, ni member wa devil worshiper, ni wa shetani. Yaani kundi la mashetani kazi yao ni kupinga ukweli. Sasa sikiliza. Ukitaka ujue kwamba huyu mtu aliye comment kwenye nani yako, kwenye ukurasa wako, ni kundi la mashetani. Sikiliza. Ukimkuta mtu anasema hivi, msihukumu watu jamani. Hiyo ndio silaha anayotumia shetani sasa hivi kuzuia watu kuhubiri. Kama mjui, Amerika ndio imetumika hiyo, watu marufuku kuhubiri habari ya dhambi za watu. Yaani kumhubiri mtu aache dhambi sasa iliyo tulioagizwa humu Amerika imekuwa ni kosa la jinai. Kwa nini? Usisubutu ukahubiri kwamba ukahaba ni dhambi wakati makahaba wanalipa kodi pale Amerika. Unafungwa. Mimi na ushuhuda wa mtumishi mmoja ambaye nimewasiliana naye kutoka Amerika anayesema wenzetu huku, nyinyi wenzenu bado mna neema, huku sisi shetani anatawala live. Chanzo chake nini? Usihukumu watu. Na mnajua kabisa swala la Freemason, silaha yao wanayotumia Freemason, wanafundisha mtu afanye uovu wowote isipokuwa asizuru, asimkoseshe amani mwingine. Yaani hivi wanasimama na nembo inaitwa peace and love, peace ya dunia na love ya dunia.
ambayo haimpi mtu utukufu Mungu. Yaani hivi, lewa unavyotaka ila usimuudhi mtu, huna dhambi. Kwao unakuwa una dhambi. Yaani ibada ya shetani ilivyo, uwe mlevi lakini usimuudhi mtu, sawa? Uwe malaya lakini usimkwaze mtu. Kwa mfano, wanaweza nao wakakwambia kabisa usichukue mke wa mtu. Utafikiri kwamba wanakuelekeza ufanye mambo mema, sio mema. Yaani zini unavyozini, lakini usichukue mke wa mtu, kwa sababu ukichukua mke wa mtu maana yake si mtakosana, utakuwa umeondoa peace. Sawa? Peace ya mtu, yaani peace, yaani amani. Wao wanasema na amani na upendo, sio mambo mengine haya. Ushuhuda kwao haupo, utakatifu kwao haipo kwao, ila peace and love. Huu ni ushetani mkubwa sana. Sasa umeanza kuja Tanzania, unaletwa na manabii wa kihuni hawa waliokuja sasa hivi, wako hapa Dar es Salaam. Hivi ninavyosema wako ndani ya Dar es Salaam. Nisikilizeni vizuri. Mnafahamu neno la Mungu linasema maneno haya katika Timotheo wa pili 3:13, lakini watu wabaya na wadanganyaji, watu wabaya na wadanganyaji wataendelea na kuzidi kwa wao kuwa waovu, wakidanganya na kudanganyika. Yaani kutakuwepo na kundi linalodanganya watu na wanaodanganyika siku za mwisho. Anasema Mathayo 5:20, maana nawaambia ya kwamba haki yenu ninyi mnaojiita watu wa Mungu, walokole, watu wa Kristo, mna Yesu, mna makanisa, haki yenu, mambo yenu mema yasipowazidi mambo ya mataifa hamuingii. Nasoma hapo. Maana nawaambia ya kwamba haki yenu isipozidi haki ya waandishi na haki ya Mafarisayo, hamuingii kamwe katika ufalme wa Mungu. Si ulikuwa unataka ujue nani hawaingii mbinguni? Mtu yoyote ambaye upumbavu anaofanya ukifananisha na watu wa dunia uko sawa, huyo ndio kibali cha kuwa haingii mbinguni. Ni muongo, tapeli, mdanganyifu, muhuni. Sasa angalia, ukisikia mtu anahubiri pombe ni halali, haya, waandishi na Mafarisayo, unajua manake watu wasiomjua Mungu, watu wa dini wasiofuata dini ya Mungu. Mafarisayo tunafahamu ilikuwa ni dini, ila haina Mungu, sio ile ya Mungu huyu, ni ya miungu ya dunia kama hizo za Freemason. Anasema mkiwa matendo yenu yatakuwa yanazidiwa na wao, ama mnafanana, ninyi ni kama wao. Yaani wewe ni mtumishi muhuni na yule muhuni. Wewe ni mtumishi unahubiri maneno ya Mungu mazuri, lakini unafundisha watu kuwa na sura ya kihuni. Kwa mfano, mimi nikifundisha watu wanaume waanze kusuka nywele, nisikilize, haki yenu isipozidi ya Mafarisayo hamtaingia. Mimi mtumishi nikianza kufundisha wanaume wasuke nywele, sawa, wakikutana na mashoga watatofautishwa vipi? Wanaume wasuke nywele na waweke heleni, wakikutana na mashoga watawasaidia vipi? Sio tu hivyo, ndugu zetu Waislamu utawahubirije? Yaani wewe ni mtumishi wa Mungu, umesuka nywele alafu una heleni, alafu nyewe wapumbavu mnasema hawa watu eti ni watumishi, kila mtu ameitwa na wito wake. Mbona mmelogwa nyinyi vibaya? Mbona mmelogwa vibaya nyinyi? Hivi hata akili ya kawaida mliosoma, au nyinyi ndio wale mliofeli shule? Mmefeli shule, sio? Hata akili ya kawaida huwezi kujua kwamba Mkristo ni mtu, yani ukiwauliza Waislamu Mkristo anatakiwaje, wanajua. Ingawa sio Wakristo wanajua. Hivi mnaelewa? Hivyo muonaje Waislamu wanavyowahukumu Wakristo kwa wale wanaovaa nguo fupi? Mnajua kwa nini? Haki ya Waislamu inakuwa imewazidi mavazi wa Kristo. Na maandiko yanasema ukizidiwa huingii kwenye ufalme wa Mungu. Mnanielewa hapo? Kwa hiyo mavazi yale marefu, hata kama wana uovu mwingine, hata kama wengine wanaabudu mashetani na mavazi yao ni marefu, bado kwa nini uzidiwe na hichi kimoja? Kwa nini uzidiwe? Kwa nini uvaaji mzuri wavae wao? Wewe ambaye ni mtu mzuri wa Mungu, Mungu mzuri, usivae vizuri. Mmeona ujinga wa Wakristo sasa. Ukisema wanasema hivi, msihukumu. Sasa kwa nini Mungu alisema tuonyane? Kwa nini Mungu alisema tuonyane? Kwa hiyo mnapinga Mungu sasa. Nyie vibwengo wa shetani mliozaliwa sasa hivi mnaanza kupinga Mungu. Watu wasionyane. Wasionyane, sio? Yaani maana yake wasionyane. Wanageuza, yani wanatumia devil worship, wanatumia Silaha ya shetani, ukimwambia mtu usiwaambie watu waache ulevi, unawahukumu. Kwa hiyo tuambiaje? Endeleeni na ulevi. Nyie mbwa wa kuzimu nyinyi. Mbwa wa kuzimu nyinyi. Yaani mtu amna mtu nani ambaye hajui kwamba ulevi unaleta madhara kwa watu? Angalia kampuni ya pombe yenyewe ya bia inasema hivi, usinywe pombe kupita kiasi. Unanielewa? Maana yake ni kwamba hivi tunawaambia waache ulevi, maana yake wanakunywa na kulewa. Nanielewa? Lakini pia Mkristo wa kweli, wewe ambaye umejaa neno, unapokwenda baa unakutana na mtu ambaye sio Mkristo, unawezaje kumwambia Yesu anaokoa wakati wewe mko baa naye? Maandiko yanasema ukiona jambo unalolifanya halina ushuhuda, acha ili uwe safi mbele za Mungu. Vibwengo wakubwa nyinyi. Leo mnapokea manabii wamesuka nywele, kina Java, sina kina nani hao. Si Java na mwenzie nani? Wamekuja Dar es Salaam, wamepokewa na Malisa. Watu wanamsifu Malisa kwamba ni mtumishi mzuri. Mimi nasema ni kweli, inawezekana mzuri, mimi sijui. Lakini na mashaka makubwa sasa. Kwa sababu Malisa hasuki nywele. Malisa hasuki nywele. Wageni wake Malisa. Tuambie Malisa, kuanzia sasa baada ya hawa kina Java kuja wakiwa wamesuka nywele, na hawa kina Java hawana mwenzie, nendeni kwenye klipu zao, kwenye nani zao, mmoja wapo kati ya hawa wawili hao, mmoja wapo anasuka nywele, anavaa mpaka vipini. Hivi karibuni amesemwa amepigwa kelele ndio kaondoa vipini. Huyu mtu akaokoka huyu. Huyu mtu ana Yesu huyu. Yaani mtu asimame madhabahuni amesuka nywele, alafu amevaa vipini, alafu asema Yesu anaokoa, atasubutu? Anaokoa nini sasa? Yaani wewe tunapokuangalia na tunapomwangalia mwanamume aliyejifanya mwanamke mnafanana. Alafu tudanganye sisi au nyinyi hamjui sasa hivi, hamfahamu kwamba kuna watu ambao ni wanaume waliojifanya wanawake na wanahubiri Injili. Hamjui eh? Hamjui kanisa la shetani linaandaliwa. Na unafikiri kanisa la shetani waumini wake watakuwa aina gani? Si ndio hawa sasa wanaojiandaa? Yaani mmejisahau, hamjui kabisa kwamba shetani yuko kwenye kampeni na Yesu yuko kwenye kampeni. Watu wa shetani na wao wana dini, na dini wanaitumia mayesu wa uongo, makristo wa uongo. Mmesahau Yesu aliposema mtawatambua kwa matunda yao. Mbona mnaishiwa akili wa Kristo? Heti manabii wameingia Dar es Salaam. Manabii kutoka wapi? Manabii kutoka wapi? Nabii amesuka nywele na shoga anasuka nywele. Sawa eh? Nani? Anavaa vipini na shoga anavaa vipini. Akimkuta huyo mtu ambaye mwanamke aliyejigeuza, mwanamume aliyejigeuza mwanamke, anayeolewa, mwanamume anayeolewa, atamhubiri Yesu anaokoa? Au hamjui mtu kufa kiroho manake? Si manake amejifungia asihubiri tena. Hivi mimi na akili yangu timamu na muaminije mtumishi ambaye mwanamume lakini kavaa magauni ya kike, sketi na blouse, alafu anahubiri anasema hakuna shida mavazi, hata kama mashida yana mavazi. Tuna uhakika akili yako ina dhambi, ndio maana imekuambia uvae sketi na blouse. Narudia, kama umeweza kuvaa sketi na blouse na wewe ni mwanamume, maana yake huo mwanamke wa nje huo umo ndani ya akili zako. Sasa kama mwanamume kajiwazia yeye ni mwanamke, kwa nini tuseme kwamba yuko kwenye dhambi? Anageuza ufahamu wa mwanamume unawaza wanaume na ufahamu wa mwanamke unawaza wanaume. Hawa wameamua kuvaa eleni, wanasuka nywele, alafu eti wanawadanganyeni kwa kuambia hivi, eti kila mtu ameitwa na neema yake, kila mtu ana wito wake. Kwa hiyo mimi Mungu alivyoniita aliniambia hivi. Kama alikuambia hivyo, tunafahamu taratibu za Mungu. Mungu ana utaratibu, Roho wa Mungu ana utaratibu. Samson alipomuitia malasta vichungi vya kusuka vile, alijua hata kuwa na waumini. Sasa na nyinyi kwa nini mna waumini? Hamuoni mnapotosha watu? Toeni unabii tuone, badala ya kufanya waumini. Unapofanya waumini lazima umfuate unayemwamini. Swali, Yesu alisuka nywele? Hello? Yesu alivaa eleni? Hello? Mmeelewa kwamba hao watu wana Yesu wao ni upi?
Mmeelewa sasa? Mmeelewa? Mkome mara moja kutudanganya wakati tuna akili timamu ya kujua wahuni na watumishi. Mkome. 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 Na tunapoonya, tunaonya kwa sababu tumeambiwa kuonya. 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 Ole wako unaopinga maneno ya Mungu. Warumi 12:8. Mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii. Umesikia? Mwenye kuonya aendelee kuonya. Umesikia? Aha. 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 Warumi 15:14. Ndugu zangu, nimehakikishwa mimi mwenyewe kwa habari zenu ya kuwa ninyi nanyi mmejaa wema. Kumbe waliojaa wema wanakuwaje? Mmejaa wema, mmejazwa elimu yote. Kumbe waliojazwa elimu yote wakoje? Tena mwaweza kuonyana. Kwa nini tunapoonya mnasema msihukumu? Nani kawadanganya? Kuhukumu kwenyewe tumeambiwa tuhukumu hukumu ya haki. Yaani unapomhukumu mtu uwe una ushahidi. Sasa na ushahidi ya kuwa hawa watu wamekiuka neno la Mungu, unaniambia nisihukumu? Na wewe ni agent wa shetani pia, umenunuliwa na shetani. Hatuwezi kwenda namna hii. Leo unaweza ukasimama ukaambia walevi waache, sijui wanaojifanya wanawake, wanaume wanaojifanya wanawake waache tabia hiyo. Wewe ukawa umesuka nywele mwanamume, umeweka vipini kina Java na mwenzako, acheni kutudanganya. Huo upuuzi wenu upelekeni huko, msituharibie. Mama Samia mwenyewe hawezi kukubaliana na mwanamume kama huyu. Narudia, rais mwenyewe wa Tanzania hawezi kukubaliana kwamba eti amepokea mgeni wa maana, mgeni ambaye amesuka minywele na vidani, eti anamtembelea ofisini kwake mwanaume.